Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake kutuwezesha kuendelea kukumbushana katika muhadhara wa leo. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Watu kukaa hakuna kilichowafanya wakae na wasubiri na watulie isipokuwa kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume na maneno ya dini kwa ujumla. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Allah akikupa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vikao kama hivi huwa havipendwi na nafsi, vikao kama hivi huwa havipendwi na shaitani. Sasa inapofikia mahala umepambana mpaka ukamshinda shaitani, lakini pia ukaishinda nafsi yako, ukailazimisha kukaa katika kikao cha kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, muhadhara wangu wa leo una kichwa cha habari kinachosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, miongoni mwa haki za mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umati wake. Kuna haki ambazo umma wa Muhammadi unatakiwa kumfanyia, na haki hizo ni za msingi. Waislamu wanatakiwa kuzifahamu, Waislamu wanatakiwa kuzielewa ili waweze kumfanyia mtume sallallahu alayhi wasallam haki zake. Alhaqul awwal, haki ya kwanza ambayo umati huu unatakiwa kumfanyia mtume sallallahu alayhi wasallama ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni watu kuwa na mapenzi ya kumpenda mtume, watu kuwa na mapenzi ya kumpenda kiongozi wao, watu kuwa na mapenzi ya kumpenda yule ambaye ndiye sababu ya wao kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watayatekeleza yale ambayo wanaelekezwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu ambaye ndiye aliyekuongoza ukaweza kuyafanya uliyoyafanya, na ikawa ni sababu ya wewe kupata thawabu, ikawa ni sababu ya wewe kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini usimpende huyu mtume? Kwa hiyo haki ya kwanza kabisa ya mtume kwetu sisi ni sisi kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kumpenda mtume ni ibada.
Muislamu unatakiwa kumpenda mtume. Kumpenda mtume ni ibada, ukimpenda unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko dalili nyingi katika kitabu na sunna ambazo zinaeleza uwajibu wa sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ya kwamba mtume ana haki kwetu sisi ni pale Allah aliposema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba nabii mtume sallallahu alayhi wasallama ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Hiyo ni Suratul Ahzabi aya ya 6. Fal ayatu dalilun ala anna man lam yakun ar-rasul aula bihi min nafsihi falaysa min almu'minin. Aya hii ni dalili ya kwamba yeyote ambaye mtume hatokuwa ana haki zaidi kuliko nafsi yake, huyu atakuwa si katika waumini, huyu atakuwa sio muumini wa sawasawa. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye anamuona mtume ana haki kuliko nafsi yake. Aya ziko nyingi, kutokana na muda tutosheka na aya hiyo, lakini pia kuna hadithi nyingi za mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinaeleza uwajibu wa sisi kumpenda yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallama ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, la yu'minu ahadukum, hato kuwa na imani mmoja wenu, hatoamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi mtume niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, au kuliko anavyowapenda wazazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda mtoto wake, au kuliko anavyowapenda watoto wake. Rawahu al-Bukhari. Katika hadithi nyingine ya Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi mtume niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake au wazazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda mtoto wake au watoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Rawahu al-Bukhari. Falhadithani, hadithi hizi mbili, dalilun ala wujubi taqdimi mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallama ala mahabbati alwalidi walwaladi wannasi ajma'in. Hadithi hii inatuonyesha na kutufahamisha wajibu wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko mtu anavyowapenda wazazi wake, kuliko mtu anavyompenda mtoto wake au watoto wake, kuliko mtu anavyowapenda watu wengine wote. Mapenzi ya kwanza kwa upande wa wanadamu, anatakiwa kupendwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mimi na wewe tujipime kwa kupitia maelezo haya na mafunzo haya na maelekezo haya ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Hivi sisi tuna mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama? Hivi sisi kweli tunatanguliza mapenzi ya kumpenda mtume kuliko unavyompenda baba yako au mama yako, kuliko unavyompenda mtoto wako au watoto wako, kuliko unavyowapenda watu wote? Ndivyo tunavyompenda mtume sallallahu alaihi wasallama? Kila mmoja atakuwa ana jawabu katika hilo. Hadithi nyingine ni kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar siku moja kana ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa akhidhu biyadihi, na yeye akiwa amemshika mtume sallallahu alayhi wasallama mkono. Faqala lahu Umaru, Umar akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu, na kupenda kuliko navyopenda vitu vingine, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda kuliko ninavyokupenda wewe Umar.
Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, la, Umar, hautakuwa na imani ya sawa sawa kwa wewe kuipenda nafsi yako kuliko unavyonipenda mimi. Walladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, hautokuwa na imani ya sawasawa hatta akuna ahabba ilaika, mpaka mimi mtume niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Kwa imani yako Umar haitokamilika, haitokuwa ni imani ya sawasawa mpaka kwanza ujirekebishe, unipende mimi kuliko unavyojipenda wewe. Faqala lahu Umar, Umar baada ya hapo akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, namwapa Allah hivi sasa ewe mtume wa Allah, wewe ninakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Umar amebadilisha msimamo, Umar amebadilisha yale mapenzi yake ya kuipenda nafsi yake zaidi kuliko anavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akamwambia, ya Rasulullah, hivi sasa ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na ya Umaru, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umar. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo ya hadithi hii ni kwamba mtu anatakiwa kumpenda mtume kuliko anavyojipenda yeye. Lakini pili, inatufunza namna maswahaba wa mtume walivyokuwa wanabadilika haraka baada ya kufundishwa au baada ya kupewa maelekezo ambayo yanakwenda kinyume na vile alivyokuwa anafanya. Sahaba alikuwa ni mwepesi wa kubadilika. Umar hakusema ngoja nikataka ushauri. Umar hakusema ngoja nikafikirie. Umar hakusema ngoja nikaangalie kwamba itafikia mimi nitakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu au la. Mtume pale pale alibadilisha msimamo wake. Umar alibadilisha msimamo wake akamwambia, ya Rasulullah, hivi sasa wewe nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema anna a'rabiyan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja Mwarabu mmoja wa mashambani alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuliza baadhi ya maswali yake. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanamtatiza, anakwenda kwa Mtume kuuliza yale ambayo yalikuwa yanamtatiza. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mata saa, ya Rasulullah, nimekuja kwako wewe ninakuuliza swali, kiyama ni lini? Mtume kabla hajamjibu kiyama ni lini, Mtume naye akamuuliza swali, akamwambia, ma a'adatta laha, unakiuliza kiyama umekiandalia nini? Hata ukiambiwa kwamba kiyama ni leo au ni kesho au kiko karibu, ni kitu gani ambacho umekiandaa ambacho huenda kwa kitu hicho ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umekiandalia nini kiyama? Qala, yule mbedui, yule mwarabu wa mbugani akasema, ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala sala wala sadaqatin, sijakiandalia kiyama, sijakiandaa kwa kuswali sana, sijakiandaa kwa kufunga sana, sijakiandaa kwa kutoa sadaka nyingi. Walakini uhibbu Allaha wa rasulahu, lakini nilichokiandaa mimi kwa ajili ya kiyama, nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na nampenda mtume wake. Haya ndiyo maandalizi yangu niliyoyafanya, kwamba nampenda Allah na mtume wake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe siku ya kiyama utakuwa pamoja na yule unayompenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kwenda kuwa karibu naye. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuwe na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ziko hadithi nyingi za kuonyesha kwamba sisi tunatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa leo tutosheke na hadithi hizo. Fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallama, mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallama, ni mtu ambaye zinaonekana alama za kuwa yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapompenda mtu kuna alama na dalili ambazo zinaonekana kwako wewe kwamba wewe ni mpenzi wa mtu huyo. Kutakuwa kuna dalili tu, kwa sababu yawezekana ukadai unampenda Mtume, lakini watu wakija kukuangalia hakuna hata alama moja ya kusema kwamba wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anayempenda Mtume kuna dalili na alama za kuonyesha kwamba yeye ana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha, miongoni mwa dalili hizo na alama hizo ni ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallama wa ta'atuhu, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi, katika maneno yake, maneno aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, maneno aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, unatakiwa kumtii na kumfuata. Wa af'alihi, na matendo yake, tufuate matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wamtithalu awamirihi, na kufuata amri za Mtume. Wajtinabu nawahihi, na kujiweka mbali na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wataadubi biadabihi, na kujipamba na adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fi usrihi, katika uzito wake, wa yusrihi, na wepesi wake. Mtu anatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kama jambo hilo litaonekana ni zito katika nafsi yako, muda wa kuwa hayo ni maelekezo ya Mtume, muda wa kuwa hayo ni maneno ya Mtume, muda wa kuwa hayo ni maneno ya Mtume na ni matendo ya Mtume, unatakiwa kuyafuata maneno hayo, kwa sababu ameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili sisi tuweze kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Mtume. Ikiwa nyinyi mnampenda Allah kweli, kuna watu ambao wanasema tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ikiwa wao kweli wana mapenzi ya kunipenda mimi, fattabi'uni, basi wakufuate wewe Muhammadi. Yuhibbukumullah, mkimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Fahadhihi alayatu alkarima, aya hii tukufu, nazala indama iddaa qaumun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahum yuhibbuna Allah, faanzala Allahu hadhihi alaya. Aya hii ilishuka pale walipodai watu tena zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wao wana mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akashusha aya hii akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie hao ambao wanasema wananipenda mimi, ikiwa kweli wananipenda mimi, basi wakufuate wewe Muhammadi. Kwa ndugu zangu katika imani, alama ya kwanza na dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kumfuata Mtume katika maneno yake, kumfuata Mtume katika vitendo vyake. Hapo kweli utaonyesha ya kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama ni jambo la muhimu sana. Mfuate Mtume. Mtume hakuna jambo ambalo hajalielekeza.
Mtume ameelekeza kila jambo kwamba Muislamu unatakiwa ulale kwa namna gani, unatakiwa ule kwa namna gani, unatakiwa utembee kwa namna gani, unatakiwa uvae kwa namna gani, mavazi ya mwanaume ni yapi na mavazi ya mwanamke ni yapi. Hayo yote ameyaelekeza na kuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwenye mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atavaa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakula, atalala kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata'ani faqad ata'a Allah, yeyote atakayenitii mimi kwa hakika atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayemtii mtume katika maneno yake, yeyote atakayemtii mtume katika matendo yake, yeyote atakayemtii mtume katika mafundisho yake, huyu atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad asa Allah, na yeyote atakayeniasi mimi, na yeyote atakayekwenda kinyume na mafunzo yangu, yeyote atakayekwenda kinyume na maelekezo yangu, yeyote atakayekwenda kinyume na matendo yangu na maneno yangu, huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Kwa ndugu Muislamu, unatakiwa uchukue tahadhari kubwa ya kwenda kinyume na maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Chochote ambacho amekifundisha Mtume, wewe Muislamu unatakiwa kukichukua na kukipokea na kukifanyia kazi. Lakini pia katika hadithi nyingine ambayo pia imepokelewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, Waislamu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Lakini wote Waislamu wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe hahitaji pepo, isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe hataki pepo. Hautolazimishwa na Allah uingie peponi. Masahaba namna wanavyojua yanayopatikana peponi, namna wanavyojua thamani ya pepo, wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, waman ya aba ya Rasulallah, huyo atakayekataa kuingia peponi ni nani ewe Mtume wa Allah? Umetusifia namna pepo ilivyokuwa nzuri, tueleza yale yanayopatikana peponi, alafu itokee Muislamu anasema kwamba mimi siko tayari kuingia peponi. Huyu atakuwa ni Muislamu wa namna gani? Huyu atakuwa ni mtu wa namna gani? Ya Rasulallah, tueleze huyu mtu ambaye atakataa kuingia katika pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yeyote atakayenitii mimi, akafuata suna zangu, akafuata maelekezo yangu, akafuata mafunzo yangu yote, huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani, na yeyote atakayeniasi mimi, akaenda kinyume na mafunzo yangu, akaenda kinyume na maelekezo yangu, akaenda kinyume na suna zangu, faqad aba, huyu atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, kwa maelekezo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yanaonyesha ya kwamba miongoni mwa sababu za kuingia peponi ni sisi kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni sisi kumfuata Mtume, ni sisi kufuata maelekezo ya Mtume. Tusidharau kwamba hii ni suna tu, tusidharau kwamba hii ni suna tu. Watu wengine wanapoelekezwa maelekezo ya Mtume wanasema kwamba hii ni suna tu, kana kwamba yani haina maana, kana kwamba haina nguvu, kana kwamba haina umuhimu. Sasa kama haina maana au haina umuhimu, kulikuwa kuna haja gani ya kuletewa Mtume? Kwa kule kuletewa Mtume ni kuonyesha ya kwamba kuna umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Alikuwa akiwaambia Waislamu, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni na wala msizue katika dini ya Allah. Kinachotakiwa kwetu sisi hivi sasa ni kufuata tu na wala tusianzishe mambo mengine na wala tusizue katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kazi yetu ni kufuata. Jambo hili amelielekeza Mtume, tunafuata. Jambo hili hajalifanya Mtume, tunaliacha. Jambo hili amelikataza Mtume, tunaliacha. Faqad kufitum, akasema hakika nyinyi Waislamu mmekwisha kutoshelezwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa waqad amartukum bihi, hakuna jambo lolote ambalo linawaweka karibu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa jambo hilo nimekuamrisheni, isipokuwa jambo hilo nimekuelekezeni, jambo ambalo ni sababu ya nyinyi kuingia katika pepo ya Allah nimekuambieni. Wama taraktu shay'an, na wala sijaacha kitu chochote, yubuidukum anillah, jambo ambalo linawawekeni mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na linawawekeni mbali na pepo ya Allah, illa waqad nahaitukum anhu, isipokuwa jambo hilo nimekukatazeni kwamba jambo hili jamani liacheni, mkilifanya mtaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili lifanyeni, mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo la kheri isipokuwa nimekuelekezeni, hakuna jambo la shari isipokuwa nimekukatazeni. Sasa ni sisi kuamua kwamba kama ni jambo la kheri tunalifanya au tutaliacha, kama ni jambo la shari tutaliacha au tutalifanya. Lakini mambo yote yamekwisha kutuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema siku moja wakiwa wako katika darsa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume wakati mwingine alikuwa anawafundisha maswahaba kwa mifano. Kwa wakiwa wamekaa na Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, Mtume akachora mstari. Thumma qala hadha sabilullah, kisha akasema hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekaa na masahaba zake akachora mstari ambao ni mmoja umenyoka vizuri, akawaambia maswahaba, na ndiyo kuambiwa sisi kwamba hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ifuateni njia hii. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi, kisha Mtume akachora vistari vidogo vidogo pembeni ya ule mstari ulionyoka, akachora mistari midogo midogo kuliani na kushotoni, akaweka vistari vidogo vidogo kuliani na kushotoni. Waqala, na akasema Mtume, hadhihi subulu almutafarriqa, hivi ni vinjia njia ambavyo vimeachana achana. Ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, katika hivi vijia vidogo vidogo vya kuliani na kushotoni, katika kila njia kuna shaitani ambaye analingania katika njia hiyo. Thumma qaraa qawla Allahi ta'ala, kisha Mtume akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, basi ifuateni njia hii, wala tattabi'u subula, msije mkafuata hivi vijia jia ambavyo viko pembeni, fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakuwekeni mbali, vitakutengeni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum waswakum bihi, huo ni wosia wa Allah ambao anakupeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul An'am aya ya 153. Kwa ndugu zangu katika imani, alama na dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume, atafuata maelekezo na atafuata mafundisho aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama bila kujali watu watamuitaje, bila kujali watu watasemaje, maadamu ni mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatokuwa ni mwenye kujali. Alama ya pili na dalili ya pili ya kuonyesha kwamba mtu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume, wa min alamati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallama al-iktharu min dhikrihi. Miongoni mwa alama na dalili za kwamba wewe wampenda Mtume ukweli wa kumpenda, sio mapenzi ya uongo, ni kuzidisha kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman ahabba shay'an, yeyote anapopenda jambo fulani, akthara min dhikrihi, atakuwa analitaja taja sana, atakuwa analisema sema sana. Wadawamu dhikri sababun lidawami almahabba, na kule kudumu kulitaja taja jambo hilo, hii ni kuonyesha ya kwamba unalipenda jambo hilo, na ndiyo mapenzi yanazidi kwa wewe kulitaja taja jambo hilo. Walmaqsudu huna bidhikri, na makusudio ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, adh-dhikru almashru'u, ni kumtaja Mtume kwa utaratibu ambao ni wa kisheria, kwa utaratibu ambao umefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala ra'sihi as-salatu wassalamu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa huko kumtaja Mtume kunaongozwa na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama wewe unampenda Mtume, yani haitopita siku isipokuwa umemtaja Mtume, haitopita muda isipokuwa umemtaja Mtume. Hii itaonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wanadamu kuna mambo mengi ambayo wanayapenda, na wanapokaa wanayataja mambo hayo na kuyarudia rudia mambo hayo. Ndani ya siku moja anaweza akataja zaidi ya mara 5, zaidi ya mara 10. Mara nyingi huwa napozungumza mada hii huwa napenda kuwauliza wasikilizaji, hivi sasa jambo ambalo linatajwa sana na watu wanapokutana hawatoachana mpaka wazungumze kitu hicho, hivi sasa katika zama hizi ni jambo gani? Ni jambo gani? Mpira. Yaani hamtokutana watu 10 isipokuwa watu watajadili sana mpira na kusema mpira, na kila mmoja atasema anachoweza kukisema. Mpaka wakati mwingine mtu analala usiku anaota mpira, namna anavyoupenda mpira. Watu wangapi wamejinyonga kwa sababu tu timu yake imefungwa? Mtu anajitoa uhai, anajinyonga, namna anavyoupenda mpira. Wewe kwa kumpenda kwako Mtume, mara nyingi hata Mtume huwa anadhalilishwa, anasemwa vibaya. Kuna watu ambao wanamsema Mtume vibaya. Hivi umewahi kuchukia hata mara moja? Nani aliwahi kujinyonga kwa sababu Mtume ametajwa vibaya? Nani amewahi kujinyonga kwa sababu Mtume amedhalilishwa? Ni nani jamani? Hakuna hata mmoja hawezi kukuta. Lakini kuna watu mtu anajinyonga kwa sababu tu timu yake imefungwa. Lakini watu wanazungumza maneno ya ajabu. Mtu anasema timu yangu ikifungwa na wapeni mke wangu. Yaani mtu anaamua kumdhalilisha mke wake kwa sababu ya mpira. Na ikifungwa watu wanamwandama, twende bwana ukatupe mke wako, twende tukamchukue. Mke wake akachukuliwa kwa sababu ya mpira. Kwa kutokana na watu kuupenda mpira wanautaja taja sana. Je, jamani, sisi kama ni kweli tunampenda Mtume, tunamtaja Mtume kama tunavyotaja mpira? Hii ni alama ya kuonyesha kwamba sisi hatuna mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tungekuwa tunampenda Mtume tungemtaja zaidi kuliko tunavyoutaja mpira. Hii ni dalili ya kwamba sisi hatumpendi Mtume, na kwa kupitia maneno haya, hebu tubadilike. Mkikutana hata wawili watatu, tajeni maneno ya Mtume, mswalieni Mtume. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao mmeamini mswalieni Mtume sallallahu kwanza aya imeanza nyuma, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume na msalimieni. Hiyo ni Suratul Ahzab aya ya 56. Wa maana salati llahi ta'ala, na maana ya swala ya Allah kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallama ni thanauhu alayhi inda almalaika, ni Allah kumsifu mtume kwa malaika. Huko ndio kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kumswalia mtume ni kumtaja kwa malaika. Wa salatu almalaika, na swala ya malaika ya kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallama ni adduau lahu, ni kumwombea dua mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa maana sallimu taslima, kwamba msalieni mtume sallallahu alayhi wasallama, ay hayyuhu bitahiyati lislami, msalimieni kwa salamu ya Kiislamu. Salamu ya Kiislamu tunaijua jamani? Salamu ya Kiislamu tunaifahamu? Tunasalimiaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu ambayo tunatakiwa kumsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha salla ala nabii, mtu anapomswalia mtume sallallahu alayhi wasallama, falyajma baina salati wataslim, na akusanye kati ya kumswalia mtume na kumsalimia. Yani haifai kumswalia peke yake na haifai kumsalimia peke yake. Mambo yote mawili unatakiwa uyajumuishe kama alivyojumuisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaktasir, asifupilize kwa kusema sallallahu, yani akasema hivyo tu basi, akamswalia mtume peke yake, akasema sallallahu, akaishia hapo. Haifai. Haifai kusema sallallahu, haifai. Lakini pia haifai kusema assalamu, yani unamsalimia mtume ukasema assalamu peke yake, haifai. Lianna Allaha amara bihima jamia, kwa sababu Allah katika aya hii ameamrisha mambo yote mawili, tumswalie na kumsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam. Amakinu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, maeneo ambayo tunatakiwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Yako maeneo mengi. Miongoni mwa maeneo ya kumswalia mtume ni inda dhikrihi sallallahu alayhi wasallama, ni pale anapotajwa mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake mtume aliposema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayha, mtu ambaye ni bakhili ni yule ambaye nitatajwa mbele yake na asiniswalie. Huyu mtu ameitwa ni bakhili na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maeneo ya kumswalia mtume ni pale anapotajwa mtume, unatakiwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Eneo la pili la kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni baada al-adhani, baada ya kumalizika adhana unatakiwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mafundisho yake mtume anasema, idha sami'tumul muadhdhin, pindi mnaposikia mwenye kuadhini, pindi mnaposikia adhana, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, basi semeni kama anavyosema muadhini. Thumma sallu alayya, kisha baada ya kumalizika adhana basi niswalieni mimi. Fa innahu man salla alayya salatan, hakika yeyote atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Rawahu Muslim. Kwa hiyo unapomswalia mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Miongoni mwa maeneo ya kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ambayo ni kesho jamani. Miongoni mwa maeneo ya kukithirisha na kumswalia mtume sana ni siku ya Ijumaa. Katika hadithi ya Anas, katika hadithi ya Ausi ibn Ausi radhiyallahu anhu qala, Ausi anasema, amesema mtume sallallahu alayhi wasallama, inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, hakika miongoni mwa masiku yenu yaliyokuwa bora ni siku ya Ijumaa.
Kwa sababu ya ubora wa siku ya Ijumaa, fa akthiru alayya min as-salah, zidisheni kuniswalia mimi ndani ya siku ya Ijumaa, niswalieni sana. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu zinafikishwa kwangu mimi, hakika swala zenu zinaonyeshwa kwangu mimi, hakika swala zenu zinanifikia mimi. Qalu ya Rasul Allah, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka, vipi swala zetu zitafikishwa kwako wewe, vipi swala zetu zitaonyeshwa kwako wewe? Waqad aramta, na hali ya kuwa wewe utakuwa tayari umekwisha kuoza, vipi swala zetu zitakufikia? Qala, Mtume akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamishia ardhi an taakula ajsada al-anbiya, kuila mili ya manabii. Kwa hiyo mili ya manabii haiozi, mili ya manabii iko vile vile ilivyozikwa. Kwa hiyo swala zenu mkiniswalia zitanifikia mimi. Abatihi sallallahu alayhi wasallama. Na miongoni mwa dalili na alama za kuwa mtu huyu anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni hubbu man ahabba an-nabiyya, ni kumpenda yeyote ambaye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min ali baitihi, miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume, wa sahabatihi, na miongoni mwa masahaba wa Mtume, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansari. Faman ahabba shay'an, yeyote anapopenda jambo fulani, ahabba man yuhibbuhu, atampenda anayelipenda jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul imani hubbul ansari, dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana imani ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ayatun nifaqi, na alama za unafiki ni bughdhul ansari, ni kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun, masahaba hatawapenda isipokuwa mtu huyu atakuwa na imani. Wala yubghidhuhum illa munafiqun, na hatawachukia masahaba wa Mtume isipokuwa ni mnafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, yeyote atakayewapenda masahaba wa Mtume Allah atampenda mtu huyo. Waman abghadhahum, na yeyote atakayewachukia masahaba wa Mtume abghadhahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia. Kwa hiyo yeyote ambaye anawapenda masahaba wa Mtume atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote anayewachukia masahaba wa Mtume atachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi wanapotajwa masahaba wa Mtume huwa tunasemaje? Wanapotajwa masahaba wa Mtume sisi tunasema radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao. Lakini wao wanapotajwa masahaba wa Mtume wanasema la'natullahi alaihim, laana za Allah ziwe juu yao. Yani hawawapendi masahaba wa Mtume. Na watu hawa wapo katika mapote ya Kiislamu, wanavaa makanzu vizuri, wana misikiti yao wameijenga, mnawafahamu. Lakini watu hawa wanafanya kazi kubwa ya kuwadhalilisha na kuwatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah, Imamu Tahawi anasema maneno mazuri, anasema wanuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi masuni tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunawapenda wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatupunguzi mapenzi ya kumpenda yeyote katika masahaba wa Mtume, kwamba huyu tutampenda kidogo na huyu tutazidisha mapenzi. Sisi ahlu sunna wal jamaa hatufanyi hivyo. Wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatutajiepusha na yeyote katika masahaba wa Mtume, kwamba ukasikia sahaba anadhalilishwa, ukasikia sahaba analaaniwa, ukasikia sahaba anatukanwa, bila shaka unatakiwa kumtetea sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi masuni tuna kazi kubwa ya kuwatetea Na wala hatutajiepusha na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunawachukia wale ambao wanawachukia masahaba wa Mtume. Wa bighairi lhaqi yadhkuruhum, na pasina haki anawataja masahaba wa Mtume. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na hatuwataji masahaba wa Mtume isipokuwa tunawataja kwa kheri. Sisi masuni hatuwataji masahaba wa Mtume isipokuwa tunawataja kwa kheri. Kisha akasema wa hubbuhum dinun, na kuwapenda masahaba wa Mtume ndiyo dini. Wa imanun, na kuwapenda masahaba wa Mtume ndiyo imani. Wa ihsanun, na kuwapenda masahaba wa Mtume ndiyo ihsan. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia masahaba wa Mtume ni ukafiri. Yani yeyote ambaye anamchukia sahaba wa Mtume, ima anamlani, anamtukana, anamsema vibaya, huyu si Muislamu. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia masahaba wa Mtume ni ukafiri. Wa nifaqun, na ni unafiki. Wa tughyanun, na ni uovu. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na Shekhe Al-Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anasema la tasubu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Mtume kuyasema maneno haya alifahamu kwamba kuna watu watakaokuja watawatukana na kuwadhalilisha na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akatoa angalizo, la tasubu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadukum, lau mmoja wenu nyinyi, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Uhudi, ma balagha mudda ahadihim, asingefikia sadaka ya kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala nusu yake. Masahaba Mtume wamefanya kazi kubwa. Kwa Mtume anasema msiwatukane masahaba zangu, kwa sababu mmoja wenu hawezi kuwafikia masahaba wa Mtume kwa utukufu waliokuwa nao, kwa sadaka atakayoitoa, hata kama akaamua kutoa sadaka ya dhahabu kama mlima, tutolee mlima kwetu, tuseme mlima gani? Mlima Hanangi. Lakini mlima Hanangi huo, hiyo sadaka ni ya dhahabu, na sahaba akatoa sadaka yake ya kawaida, sadaka ya kibaba. Kibaba jamani ni kuchota kwa mikono miwili, hichi ndio kinaitwa kibaba. Sadaka ya Mtume ya kawaida ambayo sio dhahabu aliyoitoa sahaba, wewe ukatoa sadaka ya dhahabu kama mlima Hanangi, hautoweza kumfikia sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika aya nyingine, man sabba ashabi, yeyote atakayewatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullahi, laana ya Allah iwe juu yake, wal malaika, na laana za malaika ziwe juu yake, wannasu ajma'in, na watu wote. Kila anayelani laana imwendie mtu huyo ambaye anawataja vibaya na kuwasema vibaya masahaba zangu. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema salamatu, anasema wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa misingi ya ahlu sunna wal jamaa, miongoni mwa misingi ya masuni, salamatu qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kwamba hawawachukii, nyoyo zao hazichukii masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ndimi zao haziwasemi vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna shekh mmoja anaitwa Muhammadu ibn Yusuf Al-Firyabi. Siku moja aliulizwa, katama Aba Bakar, vipi hukumu ya mtu ambaye anamtukana Abu Bakari, hukumu yake ni nini katika Uislamu? Faqala kafirun, akasema mtu huyo ni kafiri. Abubakar mnamfahamu jamani nani? Abubakar ni nani? Si sahaba tu, lakini ni nani kwa cheo kingine?
Ni khalifa, ndio khalifa wa kwanza wa Waislamu, ndio kiongozi wa kwanza baada ya kufariki Mtume, yeye ndio khalifa wa kwanza. Sasa hawa watu wanauliza, ina maana katika zama hizo yawezekana kuna watu ambao walikuwa wanamtukana Abubakari, wanamlani Abubakari, wanamsema vibaya Abubakari. Anaulizwa ni nini hukumu ya mtu huyo? Huyu shekha akasema kwamba huyo ni kafiri, sio Muislamu. Wakamuuliza tena, wakamwambia kaifa yusna'u bihi, vipi atafanywa? Wakamuuliza fayusalla alaihi, akifa atasaliwa na Waislamu? Qala la. Huyu shekha anasema hapana, huyu mtu akifa asisaliwe kabisa na Waislamu. Akaulizwa kaifa yusna'u bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, atafanywaje na hali ya kuwa yeye anasema la ilaha illa Allah, kwa maana alikuwa ni Muislamu, atafanywaje na hali ya kuwa huyu anatamka maneno hayo? Huyu shekhe akawaambia la tamassuhu biaidikum, kwa kila kitendo chake cha kumdhalilisha Abubakari, cha kumtukana Abubakari, cha kumlani Abubakari, msije mkamshika kwa mikono yenu wakati mnamshika, wakati mnamzika. Idfa'uhu bilkhashabi, msukumeni kwa mbao, msukumeni kwa miti, hatta tuwaruhu fi hufratihi, mpaka mumuingize katika shimo lake. Huyu bwana hakusema mumzike, asema mumdumbukize katika shimo lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu alikuwa na tabia mbaya ya kumtukana Abubakari, ya kumdhalilisha Abubakari. Huyo ni sahaba mmoja tu. Vipi watu ambao wanawadhalilisha masahaba wengi, wanawatukana masahaba wengi, na wakati mwingine tunakaa nao watu kama hawa, na hali ya kuwa wakati mwingine wanaleta mpaka na mazawadi wanawaletea Waislamu. Wakati mwingine hasa wakati wa Muharram, wao wanatafuta mikondoo, mbuzi. Wale mbuzi wanapigwa wanakufa. Kwanza mbuzi anaandikwa Abubakar, mwingine anaandikwa Umar, mwingine anaandikwa Uthman. Wale mbuzi wanapigwa mpaka wanakufa, kisha wanatolewa sadaka, wanapelekewa masuni kwamba tumewaleteeni sadaka. Watu wanasema bwana, hawa jamani wazuri sana, wametuletea sadaka. Kwa hakika jamani, hao si Waislamu, hao sio wenzetu. Watu wanaowadhalilisha masahaba wa Mtume, watu wanaowatukana masahaba wa Mtume, wao kwanza wanatujua kabisa kwamba sisi sio Waislamu, na wao wanasema hivi hivi. Tena wanasema miongoni mwa watu ambao sisi tunawakufurisha hao watukana masahaba, wanasema miongoni mwa watu ambao si Waislamu na tunawakataa, yeyote anayemtanguliza Abubakari katika ukhalifa, kwamba Abubakari ndio khalifa wa kwanza, huyo ni kafiri. Haya, katika sisi masuni, nani ambaye anapinga kwamba Abubakari hakuwa ni khalifa wa kwanza? Yupo? Kuna ambaye anasema kwamba khalifa wa kwanza si Abubakari? Yupo jamani? Hakuna. Kwa maana sisi kwa upande wao sisi sio Waislamu, kwa sababu tunamtanguliza Abubakari ndio khalifa wetu wa kwanza. Lakini vile vile wamesema maneno mengi. Kwa kumalizia, so bado na dakika mbili hapo. Wamesema maneno mengi sana. Miongoni mwa maneno ambayo wanatutoa sisi katika dini na wanawatoa maulama wetu na maimamu wetu katika dini, kuna mmoja anasema ambaye anaitwa Muhammad Ar-Ridha Ar-Ridhawi, amesema katika kitabu chake ambacho amekiita Kadhabu ala Shia, ana kitabu chake kinaitwa hivyo. Anasema lau anna adiya al-islami, lau watu wale ambao wanadai kwamba wao ni Waislamu wa sunna na wanadai kwamba wanafuata sunna za Mtume, ahabbu ahla albaiti alayhim salatu wa alayhim salam, wangewapenda watu wa nyumba ya Mtume, lattabauhum, wangewafuata watu wa nyumba ya Mtume, walamma akhadhu ahkama dinihim, na wasingechukua hukumu za dini yao, anil munharifina, kwa watu waovu, kwa watu waliopinda. Akawataja watu hawa akasema ka Abi Hanifa, kama vile Abu Hanifa, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Maliki na Maliki, wa Ibn Hanbali na Muhammad ibn Hanbali. Maneno hayo utayakuta katika kitabu chake cha Mshia huyu ambacho amekiita Kadhabu ala Shia, ukurasa wa 279.
Kwa hiyo wanawaita maimamu wetu ni watu ambao waovu, wamepinda. Abu Hanifa jamani ni imamu katika maimamu wale wanne. Shafi'i ni imamu katika wale maimamu wanne. Maliki ni imamu katika wale maimamu wanne. Muhammad Hanbal ni imamu katika wale maimamu wanne ambao sisi tunawategemea, lakini wao wanasema kwamba hawa ni waovu na hawa ni makafiri na hawa ni watu ambao wamepinda. Tena Mashafii mara nyingi wanakaga na watu hawa na hawa watu waovu ambao wanatuona kwamba sisi sio Waislamu. Lakini kuna mwingine anasema ambaye anaitwa Ni'matullahi Aljazairi, anasema inna umma Shafi'i, hakika mama yake na Shafi'i, hamalat bihi min zina, alibeba mimba ya Shafi'i baada ya kuwa amefanya zinaa, amezini. Indama kana zawjuha ghaiba, pale mume wake alipokuwa hayupo, pale mume wake alipokuwa safarini, mama yake na Shafi'i alizini, ndio akapatikana huyu Shafi'i. Kwa hiyo jamani, msimfuate imamu huyu kwa sababu huyu ni mtoto wa zinaa, hafai kufuatwa wala hafai kusikilizwa. Wanasema maneno hayo, na maneno hayo ukitaka kuyapata utayapata katika kitabu kinachoitwa Al-Anwaru Nu'maniya juzuu ya 3 ukurasa wa 46. Kwa hiyo hawa si watu wa kukaa nao pamoja jamani, ni watu waovu, ni watu ambao wanatusema vibaya. Kama wamewatukana na kuwalani maswahaba wa Mtume, wewe utanusurika? Hata kama ukajipendekeza kwa wao, watu hawa si watu wema, ni watu ambao tunatakiwa kukaa nao mbali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mada yetu ya leo ilikuwa inazungumzia miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, na tukasema haki ya kwanza ni Waislamu kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tukaeleza alama na dalili za kuonyesha kwamba sisi kweli tuna mapenzi ya kumpenda Mtume au hatuna, na tumeona, na kwa kupitia alama hizo kila moja atajipima kwamba ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume au hana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.